Fahamu jukumu la baraza la vita Israeli. Suala kubwa linaloulizwa baada ya Iran kuishambulia Israeli ni namna Israeli itakavyojibu mashambulizi hayo. Baraza la mawaziri linaloshughulikia masuala ya vita litakuwa na jukumu kubwa katika jibu la Tel Aviv kwa Teheran. Iran na Israeli zinashambuliana wakati dunia ikihofia kuwa mzozo unaoendelea Mashariki ya Kati huenda ukatanuka zaidi. Siku ya Jumamosi, Iran iliirushia Israeli madroni 300 pamoja na kuifyatulia makombora yaliyofanikiwa kudunguliwa kwa asilimia 99 na Israeli. Jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran imesema imefanya hivyo kujibu shambulizi lililodaiwa kufanywa na Israeli katika ubalozi wake mdogo mjini Damascus, Syria, lililosababisha mauaji ya makamanda wake 7 mnamo Aprili mosi. Peter Lindley, mtafiti katika taasisi ya Ujerumani inayoshughulikia masuala ya kimataifa na usalama, amesema jibu la Israeli kwa Iran litaleta madhara makubwa zaidi katika ukanda mzima wa Mashariki ya Kati. Lakini je, nani anaamua kuhusu Israeli kujibu au kutokujibu mashambulizi hayo? Muda mfupi baada ya kundi la wanamgambo wa Hamas kuvamia kusini mwa Israeli Oktoba 7 na kusababisha vifo vya watu 1200 pamoja na kuwachukua mateka watu kadhaa, serikali ya Iran iliamua kuunda baraza la mawaziri lililo na wanachama watatu litakaloshughulikia masuala ya vita. Baraza hilo lina jukumu la kushughulikia operesheni za kijeshi ambazo Israeli ilianzisha mjini Gaza kujibu shambulizi la Hamas. Maafisa wa Israeli na Marekani wanasema kwamba Iran inaliunga mkono kundi la Hamas ambalo Marekani, Ujerumani na Umoja wa Ulaya zimeliorodhesha kundi hilo kama kundi la kigaidi. Iran pia inasemekana kulipa kundi hilo silaha pamoja na kuwapa mafunzo ya kijeshi. Kwa hiyo washirika wa Israeli wanasema Iran kwa namna moja au nyingine ilihusika pia katika shambulio la Oktoba 7. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kutoka chama cha mrengo wa kulia cha Likud ndiyo anayeongoza baraza hilo la masuala ya vita. Mawaziri wake wengine anayeshauriana nao pia wanatokea chama chake cha Likud, ambao ni waziri wa ulinzi Yoav Gallant pamoja na aliyekuwa kiongozi wa upinzani Benny Gantz. Waangalizi wa baraza hilo ni majenerali wastaafu watatu, Jenerali Gadi Eisenkot wa chama cha National Unity, Aryeh Deri, kiongozi wa chama cha Shas chenye sera kali ya dini ya Kiyahudi, na waziri wa masuala ya kimkakati Ron Dermer. Wote wanaweza kuingia katika vikao vya baraza hilo, lakini hawaruhusiwi kupiga kura au kufanya uamuzi wa aina yoyote. Kwa nini Israeli ina serikali ya dharura? Kufuatia mashambulizi ya Oktoba 7, baraza la usalama la Israeli liliiweka nchi chini ya hali ya vita na kuruhusu shughuli fulani za kijeshi kuanzishwa kujibu shambulizi la Hamas. Baraza la sasa hivi la mawaziri la Israeli linachukuliwa kuwa na wafuasi wengi kutoka mrengo wa kulia kuwahi kushuhudiwa katika historia ya serikali za Israeli. Lindley anaamini baraza hilo la mawaziri limekamilika na linatosha kabisa kufanya maamuzi ya kisiasa na kijeshi juu ya operesheni za kijeshi katika ukanda wa Gaza. Kuhusu Iran, mashambulizi iliyofanya Israeli na majibu ya Israeli kwa Iran, Lindley amesema Israeli huenda ikashambulia, lakini suala ni lini, wapi na vipi. Kufuatia shambulizi la Iran la siku ya Jumamosi, baraza hilo la mawaziri linaloshughulikia masuala ya vita la Israeli lilikutana mara tatu kujadili majibu yake kwa taifa hilo la Iran. Umoja wa Mataifa, Umoja wa Ulaya na washirika wa Israeli wa nchi za Magharibi ikiwemo Marekani, Uingereza na Ufaransa wamekuwa wakitolea mwito wa Israeli kujizuia ili kuepuka kuutanua mzozo ulioko kwa mgogoro wa kanda nzima. Vile vile ni kwambie Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amewaambia mawaziri wa mambo ya nje wa Ujerumani na Uingereza kwamba nchi yake ina haki ya kujilinda na itafikia maamuzi yake yenyewe linapokuja suala la usalama wake. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alikutana na waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock na mwenzake wa Uingereza David Cameron na kuwashukuru kwa kuiunga mkono nchi yake. Baada ya hilo akawaambia kwa wazi kabisa kwamba masuala ya usalama ya Israeli yataamuliwa na nchi yenyewe, huku akisisitiza kuwa wana haki ya kujilinda. David Cameron amesema anatumai jibu lolote litakalotoka Israeli kwa Iran litatekelezwa kwa njia ambayo haitotanua mzozo uliopo. Naye Annalena Baerbock amesema yeye ameweka wazi kabisa katika mazungumzo yake na Netanyahu pamoja na viongozi wengine nchini Israeli kwamba kanda ya Mashariki ya Kati haipaswi kuburuzwa na kuingia katika hali ambayo matokeo yake hayatabiriki. Huku nayo yakiarifiwa viongozi wa Umoja wa Ulaya, ni kwambia hivi, hatujamaliza. Mkutano wa mawaziri wa mambo ya nchi za nje wa kundi la nchi tajiri kiviwanda G7 unaendelea mjini Capri, Italia, ambako wanadiplomasia hao wanajadili vikwazo zaidi kwa Iran kufuatia mashambulizi yake dhidi ya Israeli. Mashambulizi ya droni na makombora dhidi ya Israeli yaliyofanywa na Iran siku ya Jumamosi ndio moja ya ajenda muhimu inaendelea kujadiliwa katika mkutano huo. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Ujerumani Annalena Baerbock ametoa wito kwa mataifa yote mawili yanayohasimiana kuvumiliana, huku akisema muendelezo wa mashambulizi hautafaidisha nchi yoyote. Annalena amesema kundi hilo linaloongozwa na Italia inayoshikilia wenyekiti wa kupokezana linapaswa kuchukua hatua ya pamoja dhidi ya Iran kufuatia shambulizi lake kwa Israeli, akiongeza kuwa hatua za majibu ya G7 inayozijumuisha Marekani, Kanada, Uingereza, Ufaransa, Japani na Umoja wa Ulaya zinajadiliwa kwa kina. Huku hayo yakiendelea huko Italia, nchini Israeli, waziri mkuu wa taifa hilo Benjamin Netanyahu amesema Israeli itaamua namna na vipi itakavyojibu mashambulizi ya Iran na kupuuzilia mbali wito wa washirika wake wa kutaka kujizuia kufanya hivyo kwa hofu ya kutanua zaidi mzozo ulioko Mashariki ya Kati kati ya Israeli na wanamgambo wa Hamas. Baada ya tamko hilo la Israeli, rais wa Iran Ibrahim Raisi amekuwa akionya mara kwa mara kwa uvamizi wowote dhidi yake utajibiwa vikali. Iran ilishambulia Israeli baada ya tuhuma kwamba Israeli ilifanya shambulizi katika ubalozi wake mdogo nchini Syria na kusababisha mauaji ya makamanda wake 7. Kwingineko, Israeli bado inaendelea na vita vyake dhidi ya wanamgambo wa Hamas na imeendelea kushambulia baadhi ya maeneo ya ukanda wa Gaza. China na Indonesia kupitia mawaziri wake wa mambo ya nchi za nje wametoa wito wa makubaliano ya haraka kusitisha mapigano katika ukanda huo baada ya kukutana mjini Jakarta. Retno Marsudi wa Indonesia na mwenzake Wang Yi wa China wamesikitishwa pia na hali ya kibinadamu inaendelea kuwa mbaya mjini Gaza. Marsudi amewaambia waandishi wa habari kwamba wanaunga mkono suluhu ya kuwa na mataifa mawili ili kumaliza kabisa mgogoro huo uliodumu kwa zaidi ya miezi 6 sasa. Hapo Ijumaa, Baraza la Usalama la Umoja Mataifa linatarajiwa kulipigia kura ombi la Palestina la kutaka kutambuliwa kama nchi mwanachama kamili wa Umoja Mataifa, hatua ambayo mshirika mkubwa wa Israeli Marekani inatazamiwa kupinga. Kwa azimio hilo kupita kutahitajika uungaji mkono wa nchi 9 kati ya 15 zilizoko kwenye baraza hilo, na bila ya kuwa na kura ya turufu kutoka Marekani, Uingereza, Ufaransa, Urusi au China. Wanadiplomasia wanasema huenda azimio hilo likaungwa mkono na nchi 13, na hiyo huenda ikaifanya Marekani kutumia kura yake hiyo ya turufu kupinga azimio hilo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile Israeli imeendeleza mashambulizi zaidi kwenye ukanda wa Gaza siku ya Alhamis Aprili 18, wakati mataifa yenye nguvu duniani yakihofia kuwa huenda ikaishambulia tena Iran baada ya mashambulizi ya kulipiza kisasi. Jeshi la Israeli lilisema lilishambulia kwa mabomu maeneo kadhaa katika eneo la pwani la Palestina lenye watu milioni 2.4 miezi 6 tangu ilipoanza vita vyake dhidi ya kundi la Hamas. Mazungumzo kuhusu mapatano ya kuachiliwa huru kwa mateka waliochukuliwa na kundi la Hamas yamekwama. Waziri Mkuu wa Qatar Mohammed bin Abdulrahman bin Jassim Al Thani amesema nchi hiyo ya Ghuba inatathmini upya jukumu lake kama mpatanishi wa mzozo huo. Jumuiya ya kimataifa imehimiza Israeli kujizuia tangu mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Iran dhidi ya Israeli mwishoni mwa wiki iliyopita. Mashambulizi hayo yalikuwa ni kujibu yale ya Israeli kwenye ubalozi mdogo wa Iran mjini Damascus, Syria, ambayo yaliua watu kadhaa wakiwemo majenerali wawili wa jeshi la Iran. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.